Nikashika network, nikaelewa amesema nini. Na sort maneno hapa kwa duka na si mzuri sana. Na kwa sababu ninaelewa hali yake, nikaelewa labda alikuwa anaenda kukopa na ako na deni, na kwa hivyo maji ikazidi unga. So Mungu akaniambia fanya kitu. Kama ananiambia na hii nimeipangia. Na kila mtu anajua vile Mungu anamuongelesha. Hata wenye dhambi wanajua sauti ya Mungu. Kama punda inasikia sauti ya Mungu, how about people? Kama ndege inaweza sikia sauti ya Mungu. Nikapambana, nikapambana, nikakataa, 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 na nikaona jioni ndio hii inafika. Mungu ananiuliza, huyu mtu ako na watoto na usipofanya kitu labda watalala njaa. Nikajua hii nisipofanya hakuna usingizi. Nikafanya vile nilitakiwa kufanya. Nilipofanya nisikia amani nyingi sana. Sio kama umewahi kukuta hapo. Sasa hiyo ndio kuamrishwa. Unakuta umeamrishwa. Umeambiwa fanya hii. Inaweza kuwa si sauti kama hii yangu, lakini ndani yako, kuna vile Mungu anaongea na sisi. Unasikia hauna amani mpaka ufanye vile. Nataka nikuambie kwamba bado Mungu anaamrisha mambo. Na ataamrisha kwa ajili yako. Labda si kupewa ya bure, labda ni biashara, kuna mambo tu itafanya kazi na ukute mambo mazuri imekuja, kwa maana Mungu ameamrisha itendeke hivyo. Labda ni mtu anatafuta kazi hapa, Mungu ataamrisha utafutwe, pewe kazi katika jina la Yesu. Mungu anaongeanga, na ukiona mtu amekupea kitu hata kama ni kidogo, si rahisi. Do you know watu siku hizi wako gamu sana? Kama hujajua hivyo. Wamuranja. Watu wako Fatima wako gamu. Siku hizi watu wako gamu kwa sababu labda ya hali ya maisha. Na ukiona kitu imefanyika na mtu amekubariki ama amekupatia biashara ama amekupatia kitu itakufaidi, then Mungu ameongea. Mungu anaongea. Na ukipokea shukuru. Saa zingine nimewahi pokea, unakuta mtu amechukua pesa yake akaweka kwa simu na anatafuta namba yako, ana scroll. Unajua haijui kwa kichwa. Ana scroll, ana scroll, ana scroll, ana scroll, anatafuta sketa. Bwana asifiwe sana. Nakutakia mazuri. Anatafuta sketa, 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 anakuta majina mengine hapo anapita. Anakuta Pastor Mule anapita. Sema sio hiyo. Anapata Naomi anasema sio hiyo. Mpaka apate sketa. Na anakuwa very keen kuweka namba ya sketa. Kwa sababu akikosea itaenda kwingine. Alafu anatuma. Ukiona kitu inafanyika kama hiyo, jua Mungu amenena. Mungu kuna kitu amefanya katika maisha yako. Na ndio leo nimekuja nikunenee hii maneno kwamba Mungu hata kama mambo ya kawaida inakaa kufeli, bado Mungu ako na hazina ingine ambayo ni tofauti na ulimwengu. Siku moja nimekuwa natembea hapa hapa tu mitaani tu nikisalimia watu, nikiangalia maendeleo katika kijiji, na nikakutana na mama mmoja mzee, sio hao wako hapa, huyo labda alienda pande ile ingine. Na aliponiona nikitembea akapiga nduru sana, akauliza, baba yetu, kwa nini unatembea na miguu tupu? Alisema hivyo tu, miguu tupu. Nikashindwa sina, niko na viatu. Anauliza, kwa nini hujakuja na gari? Nikamwambia tunataka tu kupigwa na hewa kidogo. Nataka tu nitembee tembee. Hey, mama akapiga kelele, akapiga kelele, Nasema baba yetu hatutaki kuona hivyo. Ama mafuta iliisha. Na siku hizo mafuta haikuwa imeongezwa by the way. Siku hizo bei ilikuwa si mbaya sana. Akaniambia ama mafuta imeisha. Akaingia mahali wa mama wanaekanga pesa. Akaniambia nataka kununulia mafuta saa hii. Mafuta ya gari. Hey, nikasema wacha hii mafuta ikuje sasa. Ninajua tu ni mama anang'ang'ana. Na yule mtu alinifundisha mambo ya huduma aliniambia ukipewa kitu chukuanga. Ukikataa unanyima huyo mtu baraka. Kasema wacha asakanye hiyo pesa mahali iko. Nikampea time, akaingiza mkono huko akachokora, akatoa kwa mfuko, akachomoa bao. Akanipea, akaniambia pastor, hatutaki kuona ukitembea kwa miguu tena. Enda uchukue gari upeleke petrol station, uweke mafuta. We, nikajua huyo ameguzwa na Mungu. Nikajua huyo anahitaji abarikiwe. Nikamwambia ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Unajua sasa ni mzee hajui hiyo haina mafuta. Lakini ukiangalia nia yake iko sawa. Ukiangalia kile anaongea na kile amefanya, amejinyima. Nakwambia watu watatumiwa na Mungu. Na hiyo bao nilikaa nao sana, sijui ilienda wapi. Nilikuwa nakaanga na iangalia na mkumbuka. Nikiangalia na mkumbuka. Mungu anaguza watu. Kama aliguza ndege wapeleke chakula kwa Elijah, ataguza watu kukutana na mahitaji yako. Na ikihitajika hata wanyama waguzwe, bado Mungu atawaguza. Imagine kuna wakati Mungu ametumia wanyama. Kuna punda iliongea. Kuna samaki ilikuwa na pesa. By the way, hata hiyo inanishangazanga. Yesu aliitishwa kodi ya kanisa na akaita Petro akamwambia kuja. Unakumbuka ile kazi ulikuwa unafanya zamani ya kuvua samaki? Enda uchukue hiyo chombo. Kimbia baharini, chukua samaki wa kwanza. Hapo kwa mdomo utatoa pesa. Sasa shindwa. Ni Yesu alituma pesa hapo ama aliona? Wewe unaona aje? Kwa sababu anasema ile samaki, yule samaki utashika wa kwanza, fungua mdomo wake, toa pesa pale. Na kweli Petro alienda akafanya hiyo maneno, akatoa pesa. Yesu aliambia pesa enda kwa samaki, ama aliona hiyo samaki? Felix,
Ni miujiza, miujiza, miujiza.
mwanabiolojia, eh? Ni miujiza. Acha nikwambie vitu vingine hata hakuna haja kuchosha akili. Unajua tu ni kazi ya Mungu. Whether alituma pesa kwa samaki ama aliona samaki already ikiwa na pesa, lakini kile kiko ni kwamba Mungu bado anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Wiki hii tunakuja, watu watatembelewa na Mungu kwa njia isiyo ya kawaida katika eneo la kukutana na mahitaji, njia isiyo ya kawaida.
Amen.
Hiyo ndio nimekuja kusema, na ukisikia hiyo imani yako inuke.
Amen.
Wiki hii kuna mtu alinitafuta sana siku ya Wednesday, akaniambia, Pastor, nataka nikuone uso kwa uso nikwambie kila Mungu amefanya. Akaniambia, Pastor, kuna wakati mmoja, wakati ulikuwa una introduce theme ya restoration na ukasema ya kwamba kuna watu watapata unexpected money, pesa ambayo hawatarajii itakuja kwa maisha yao. Akasema nilikuwa nimesota, nilikuwa nimeishiwa, na wakati ulisema hivyo nilisikia huko ndani kuna kitu imeresonate, kuna kitu imekubaliana na kile umesema. Kesho yake akasema nilienda kazini na kuna mtu alikuja akaniambia, tumekuwa tukiongea mambo yako na tukaona umefanya kazi kwa bidii sana, kwa hivyo tunataka tukusaidie watoto wako tulipie school fees mwaka huu. Akalipiwa mwaka huu Sasa alikuwa ananiambia, "Pastor, school fees nimelipiwa, vitabu ya watoto niko nayo, makalamu niliambiwa tu kila kitu inahitajika ya masomo ya watoto, nikapeana, nikapeana, nikapeana mpaka nikakuwa sorted." So alikuwa na furaha sana, usifikirie alikuwa anaongea kama vile naongea. Alikuwa hiyo ofisi ni kelele nyingi sana kabisa. Unajua mtu akitendewa, hakuna amani, amechemuka huko ndani, anataka kusema.